Wenu. Kuna mambo tumeshauriana kwenye tasnia za michezo na masuala ya kiuchumi. Tunataka tubadilishe maisha, mfumo wa maisha. Tutaanzisha mashindano mbalimbali tukiwa na wafadhili ambayo hayatakuwa mashindano tu, bali yatakuwa yanaamsha activities nyingine kwenye jamii. Mtayapanga vizuri, lakini nimeagiza tarehe 6, si kuna mnada? Nimeambiwa mnada wenu hapa huwa kuna wachoma nyama wazuri kweli. Sasa tumesema kwenye ule mnada hao wachoma nyama wawepo, lakini kutakuwa na nyama choma festival sambamba na hiyo na mnada huo. Kutakuwa na mashindano ya nini? Ya kuchoma nyama, na atakayechoma nyama nzuri ataondoka na nini? Na mimi pia nitakuja. Matangazo ya kutangaza hilo yanaanza leo, na nyie niwaalike tarehe 6 mje kula nini? Tuchague nyama gani nzuri. Hiyo tunaanza tarehe 6. Tarehe 23 yatafanyika pia. Alafu watabuni na kutoa matangazo ya mashindano mengine nyakati nyingine. Lakini tarehe 31 mwezi wa 7, si ndio jamani? Wa 8. Tarehe 31 mwezi wa 8 tutakuwa na mashindano huko ufukweni kwenye ziwa. Tunataka mashindano makubwa ya mitumbwi. Vijana wenye kipaji hicho mjitokeze, mwanze kujifua. Tunatafuta wadhamini, tupate wadhamini wazuri, tutoe zawadi safi. Lakini wakati mashindano hayo yanaendelea, sisi tusiokuwa na kipaji hicho tutafutiwe sehemu nzuri ambayo tutakaa tushangilie. Hatuwezi kuendesha mitumbwi na kushangilia tusiweze jamani? Si tutaweza? Tutashangilia. Wakati tunashangilia, tupewe huduma. Wa kinywaji apewe, wa nyama choma apate, anayetaka bodaboda kutoka pale kwenda sehemu nyingine apate, anayetaka mahindi ya kuchoma apate, anayetaka kupiga picha apige. Sijui tunaelewana? Pawe na activities nyingi, lakini tumeenda kushangilia nani? Wale jamaa wanaoshindana kwenye nini? Kwenye mitumbwi. Hiyo nyama choma festival nayo itakuwemo. Tutaalika makampuni ya bia watuletee na wao bia za promotion. Sijui tunaelewana? Tukutane huko. Hiyo tarehe ngapi hiyo? Hiyo ni 31 Agosti. Lakini tarehe 6 tukutane wapi? Mnadani hapo tukapiga nini? Mimi ni mpenzi wa nyama choma.
Niwape siri sasa. Nyama choma ya Mara nadhani ni first class kwenye hii nchi. First class. Sio sababu ya kichuri wala nini. Ile nyama yenyewe ile ni first class na ina sababu ya kisayansi. Ng'ombe wa kwenu anachungwa hapo, anapelekwa machinjioni, anachinjwa akismaili. Yule tunayekula kule Arusha, Dodoma na Dar es Salaam anaswagwa kilomita nyingi kweli kweli, anakula mijeledi ya kutosha, anakunja ndita, anafika machinjioni ana maumivu makali. Akichinjwa ile nyama ukila imekunja ndita, haina ladha. Lakini nyama choma ya Mara hapa ng'ombe anachinjwa anasmile, ukila ile nyama, mbona unataka urudi tena kesho? Sasa tunataka tuitangaze Mara kama ilivyo kwenye kipengele hicho, tuwe humo, watu watuelewe. Sijui tunafahamiana? Tunafahamiana? Haya, mjipange.
Mkuu wa Mkoa, kwa majina naitwa Epi Mwanga, mtendaji wa kata ya Buruma. Mheshimiwa Mkoa, mimi nimefurahi uliposema namna ya kuchagiza uchumi. Wilaya ya Butiama tuna tarehe 6 na tarehe 23 tunakuwa kuna minada pareki ya Mikali. Lakini kwa maoni yangu nilikuwa natamani minada hii pengine kuna siku tuitumie kama nyama choma festival, ambapo tutakuwa tunashindanisha wale wanaochoma nyama kutoka huko vijijini wakipewa leseni au kibali na afisa biashara. Kwa mpango huo tutapata aina mbili, tutakuza uchumi lakini tutaweza kuitangaza Butiama na pale pale tutapata wadhamini. Mimi kama mdau wa burudani naweza kumsaidia Mheshimiwa DC tukaona tunasogeaje hapo.
Ni tarehe ngapi na tarehe ngapi hiyo minada?
Lakini ni tarehe 6 na tarehe 23 kunakuwa kuna minada hapa na 23 kila mwezi.
6, tarehe 6, tarehe 6.
Kupitia afisa utamaduni wa hapa, pengine apokee mapendekezo kama hivi tunavyotoa. Tuna talanta nyingi ziko vijijini, ni sehemu yake pia yeye kuibua vipaji. Kuna watu ni washereheshaji, kuna watu ni ma DJ, kuna watu wana vipaji vingi. Hasa kama afisa utamaduni akiamua event, kuna watu ni event planner, wanaweza kuandaa hichi kitu tukapata wadhabuni, tukatoa zawadi. Lakini kwenye ile blog yetu ya Butiama DC ikaendelea kuonesha mambo gani tunayofanya huku tukiendelea kumwenzi baba wa taifa. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Asante sana kwa maoni, mpigieni makofi. Mawazo mazuri sana. Tunaona tumeshaanza kuevolve eh?